Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asiyejua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi.
Mwalimu anasema amejiandaa vizuri ili kupata ushindi. Tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Maswali matano kwa mwalimu.
Coach, kwenda kukutana na Simba ambayo iliyo bora. Wakati huo huo Yanga ikionekana kama iko chini hivi kwa Simba. Nataka kufahamu kinamna gani huwa ni ngumu kwenye benchi ya ufundi kuiandaa timu kuelekea mchezo kama huo, ama ni kwa namna gani ni rahisi kuiandaa timu kwenye benchi la ufundi kuelekea mchezo kama huo na namna ambavyo mmejiandaa dhidi yao.
Nafikiri labda unaona side moja, lakini Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii nakutana na Simba, yoyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good results.
Swali la pili.
Coach, mnaenda kukutana na Simba ambayo kwa asilimia kubwa wachezaji wake wana magoli mengi zaidi kuliko wachezaji wa Young Africans. Pengine mmeandaaje hasa safu ya ushambuliaji katika kuhakikisha mnatoka na matokeo yaliyo bora zaidi kwa upande wenu na pengine kuistopisha Simba kuchukua kombe mapema zaidi, kwa sababu bado michezo ipo mingi?
Nafikiri kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache I gauge kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho.
Swali la tatu. Yes.
Coach Razak Siwa, kesho mnakwenda kucheza na Simba ambayo nadhani ndio timu yenye magoli mengi sana msimu huu kwenye ligi kuu, na eneo la goalkeeping limekuwa likiruhusu magoli ya kigeni.
No.
Sasa nadhani wewe kwa kiasi kikubwa unahusika moja kwa moja, labda wewe kama kocha wa magolikipa wa Yanga umeandaaje walinda milango wako kuelekea mchezo wa kesho?
Nafikiri sisi tumeajiriwa kwa kufanya hiyo kazi, na ina imani kila unapoona makosa unayafanyia kazi. Hauwezi kuona makosa ukayaacha. Unapoona makosa unayafanyia kazi. So nafikiri tunaona makosa kama vile nyinyi mnayaona na tunayafanyia kazi kwa sababu tumeajiriwa makusudi wawe vizuri. So tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri morali wenyewe unajionyesha tukiwa mazoezini jinsi ambavyo tunafanya. So tuko vizuri sana kesho kwa kupata good results.
Swali la nne.
Kocha, michezo mitatu ya mwisho dhidi ya Simba imeonekana mkiwa mna rekodi bora sana, kwa maana mkiwa mmeshinda na kutoa sare mbili. Pengine tutarajie hiyo katika mchezo wa kesho kuendeleza ubora mzuri.
Na ndio nashukuru sana kwa hilo swali, na ndio hivyo inaendelea, haiwezi kurudi chini. Ndio hivyo inaendelea tu.
Tunakaribisha swali la mwisho kwa Coach Razak Siwa.
Coach, ripoti ya daktari inasemaje? Huenda mkakosa wachezaji wangapi kwenye mchezo wa kesho?
Nafikiri tulikuwa na Ninja na ameanza mazoezi, Yasir ameanza mazoezi, Balama ndio bado hajaanza mazoezi. Aruna na Lamini na Sapong dogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story unazozisikia sio za kweli, kwa sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja, wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.